Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika vitumbua vya kuku. Kwa hiyo hapo niko na kuku kutoka Chickenlicious. Utakata kuku wako vipande vipande kama hivi, kisha utaweka kwenye sufuria, uweke chumvi, kitunguu saumu pamoja na tangawizi, ukoroge vizuri, kisha ufunike, uache kuku aendelee kuiva. Usiweke maji, kuku atatoa maji yake mwenyewe. Kisha utaweka spices, unaweza ukaweka pilipili manga, mdalasini, bizari nyembamba, coriander powder, na utamwacha kuku mpaka akauke maji kabisa. Kisha utaweka kwenye food processor kama hivi, na utaweka kitunguu maji, pilipili boga, dania na carrot. Pia nimeweka mayai hapo, niliweka mayai matatu lakini baadaye nikaongezea mawili. Kwa hiyo kwa jumla nimetumia mayai 5. Mahitaji yote mtayapata hapo chini. Pia utaweka baking powder kijiko kimoja na ukoroge vizuri. Kisha utaanza kuchoma vitumbua vyako. Baada ya kuweka baking powder, hutoacha ikae kwa muda, utachoma hapo kwa hapo. Kwa hiyo utachoma, utaweka kama hivi, utaweka mafuta kidogo, kisha uweke mchanganyiko wako, na baada ya kushika rangi nzuri upande mmoja, utageuza upande wa pili na utaweka tena mafuta ili pia chini ipate kushika rangi na kuiva vizuri. Na moto utatumia moto wa kiasi. Na baada hapo vitumbua viko tayari kama mnavyoviona. Nitavikata ndani ili muweze kuviona kama mnavyoviona. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.